Jongo gongo nina miaka 2 sasa hivi kuuza.
Na hamjawahi kukamatwa au?
Nishawahi kukamatwa. Yeah.
Vijana wawili wamenusurika kuuawa na wananchi wenye hasira kali katika eneo la Kwa Shabani, kata ya Kiutu iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, baada ya kudaiwa ya kwamba walikwapua simu ya mwanamke aliyekuwa akipita katika eneo hili na kutumbukia darajani baada ya mwanamke huyo kupiga kelele, ambapo mmoja wa kijana huyo alifanikiwa kukimbia huku mwingine akibaki, ambapo wananchi walianza kumpiga kutokana na tukio hilo.
Anaambia hizi sio ache wizi.
Kwa mujibu wa kijana huyo ambaye alipigwa na wananchi, amesema kwamba yeye sio mwizi bali alipewa lifti na mwenzake, ndipo alipoanza kukwapua simu ya mwanamke huyo.
Kwa majina naitwa Kelvin Alex, natokea mtaa hapo Ngulelo. Mimi kazi yangu maalum inayojulikanaga hapo nyumbani ni kazi ya kuuza gongo.
Ya kuuza?
Gongo. Lakini kwenye leo katika taharuki iliyotokea, mimi nilikuwa nimetoka Pitejo kuchukua gongo. Ila wakati narudi nikakutana na lifti, nikaomba lifti, huyu nigga namjua ni wa mtaani. Kuomba lifti, kumbe nigga alikuwa na njaru zake, anatembea yuko mwenyewe kwenye bike, misele yake ni kuiba simu. Chochote kinachotokea mbele anapita nacho. Ameiba huko anaendesha, mimi Mungu alioibiwa simu alikuwepo hapo.
Wewe kwa nini unauza gongo na gongo ni haramu?
Mimi nauza gongo sababu sina kazi, sijaajiriwa, mimi nikaona bora nijipate kwenye mambo ya gongo. Maana nilikuwa na watu wamenipasua kwa sababu ya wizi. Mimi nilikuwa niko nyuma, dereva yuko mbele anaendesha pikipiki, akapetua pikipiki pale darajani nyuma. Alipopetua pikipiki mbele, wakati anatembea kuna gari lilikuwa limepaki linatembea taxi, akabana upande. Alipobana upande ndo akashindwa kupita, akaruka. Na mimi nikamfuata nikasema na mimi nikibaki nitauawa na kesi, na kati ameshapetua simu. Siko tayari aniue, mimi nanyoosha maelezo mzee.
Maelezo gani? Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 19. Anaitwa Siana hapo hivi. Anajua kabisa.
Gongo umeanza kuuza mwaka gani?
Gongo nina miaka 2 sasa hivi kuuza.
Na hamjawahi kukamatwa au?
Nishawahi kukamatwa. Yeah. Mimi nauza gongo mzee.
Aunywi?
Na kunywa. Anaambia hizi sio ache wizi. Mimi kiukweli mzee itakuwa nikusema na kweli mimi sijashiriki wala hata sijatoa ushauri tuibe hiyo simu. Yaani ni ile na zile amepita nao mimi hajanipata.
Wewe hutaki kusema ukweli, unajichanganya eh?
Shida ni kwamba
Sema ukweli, hata kujichanganya. Hata kujichanganya, sema ukweli.
Hapo kwanza mtu anakuja na miaka 10.
Nataka kufanya ibada kwamba mtu asife mbele yangu. Huyu kijana ana uwezo wa kutubu na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu watu wote wana dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtu atasema mimi sina dhambi hapa, wote tulioko hapa. Hakuna atakaye thubutu kusema hana dhambi, na huyu naye ana dhambi. Hata Sauli aliua manabii. Sauli aliua manabii.
Unamtetea
Acha tu, lakini
huyu unamtetea hapa, kesho anakukaba na akikukaba hauna mtu wa kumwambia hayo maneno.
Lakini huyu ni Sauli alikuwa muuaji na aliua hata manabii, lakini bado Mungu alimsamehe.
Dhambi tunazo. Hakuna
Wako walioua hata watu,
lakini huyu ukimsamehe, huyu unavyomwonea huruma, kesho anakukaba wewe, na kesho akikukaba wewe huna mtu wa kukuambia hayo maneno tena.
Jamaa kwanza anatuharibia mtaa. Kila siku anaibia wamama, anakaba watu hapa. Wanajidai ni wazee wa vishandu sababu wako na mapikipiki, wanajidai sisi hana roho. Ulitaka tumchome yenyewe, sema ndo hivyo yani. Ashukuru mwenyekiti amekuja hapa kamuombea msamaha.
Kwa hiyo leo
Mimi yenyewe alishanipiga mangeu yani. Yaani ni Mungu tu. Ule siku nani ase. Mimi si nimechelewa tu yani wewe chali. Shukuru Mungu leo amekushikia roho. Utu watu mchome.
Tunaona anataka kukimbia.
Mwenzake amekimbia. Mwenzake sikaingia la mtoni kaunga hivi. Utaka tumchome, sema ashukuru mwenyekiti amemwombea msamaha sana. Kuiba simu. Wameshamchapa mama simu amechukua.
Flavian. Kwa nimekaa zangu wenyewe huko juu nimetulia. Si nikasikia taharuki huku chini. Nikaanza kuwasikia majamaa wenyewe wanamshia uchali, kuja kuchungulia sina mkuta uchali. Chali ametolewa hapa nyama ameanza kula kipigo hatari. Ndo kama hivi hapa anaulizwa anasema sijui yeye ndo dereva. Shida ni kwamba watu wanachukulia sheria mkononi, wamechukulia sheria mguuni, hajapigwa.
Mimi naitwa Ujungla Irumbe, mwenyekiti wa kitongoji cha Himaya. Imepatikana kivipi? Kama walikuwa wana deal na mambo ya gongo. Huu mtaa unauza gongo? Mtaa wetu hauuzi gongo. Kwa hiyo wanaona barabara ndio hapa ndio route ya kupitisha gongo. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni wizi. Nimeambiwa kwamba ni unyakuzi, mtu amenyakua nani simu.
Baada ya kunyakua
wakakimbia. Wakakimbia kufika hapa daraja letu tunaliona hapo jembamba, kuna gari, wakaja kwenye gari. Kwa hiyo wakaja kukamatwa na raia. Huyo akaruka kwenda mtoni, wakafuatwa mpaka huko. Kwa hiyo ndio hivyo inavyofika pale, inasadika ni wawili tumepoteza. Lakini tukija tukiangalia pia wajifunze kufanya kazi, waachane na tamaa.
Nilipokuwa ndani nikasikia kelele, mwizi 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 mwizi. Sasa mimi hizo kelele za mwizi zikanitoa ndani. Kwa sababu gani? Hata mimi nina uchungu kweli. Kwenye hii barabara nimeshaibiwa sana, nishakabwa sana hapa kwenye hizi barabara. Kwa hiyo nilivyotoka nimekuja nikakuta watu wanamsomoa mtu kule mtoni. Wamemtoa, ndio huyo wamekuja wamempiga hapa. Mimi lakini kiukweli kwenye roho yangu mimi kwa mwizi siwezi kumuonea huruma. Mimi mwizi simuonei huruma. Apigwe auawe hata mbele ya macho yangu, mimi kweli siogopi. Ni hatari sana usiku, ikishafika kuanzia saa 6 hamna mtu anaweza kupita hapa. Hamna mtu anapita hapa. Hakuna cha kutubu, maana hata yeye mwenyewe mtu atubu anasamehewa, kesho atakabwa yeye. Sijui kama atakuwa na huo muda wa kusema mtu atubu asamehewe. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo auawe,
apigwe, apewe adhabu, sio lazima kuuawa. Apewe adhabu, apewe tu adhabu ambayo inamtosheleza, ambayo kwamba kesho hawezi fanyaje, hawezi rudia hicho kitendo. Ni fundisho kwa wengine. Akatwe hata sikio, mimi nasemea. Akatwe hata sikio cha akilala akiamka asubuhi anakumbuka sikio liliondoka kwa ajili ya wizi. Sasa si ndio watu wenyewe nyie ndio mnazuia nyie kama nyie, yani kama nyie yani hapo ndio mnazuia.
Lakini polisi?
Polisi hawana noma na sisi, ndio maana wametuachia muda wetu sisi tutumie, nyie hamtaki tuutumie.
Hata hivyo, kijana huyo alichukuliwa na wenzake na kumpakiza kwenye bajaji na kuondoka naye, huku akidai kwamba anakwenda kupatiwa matibabu baada ya kupigwa na wananchi.
Huyu bibi ameamua kula ngumu kweli aisee. Huyu bibi
Yaani ni Mungu amesimama naye.